Mimi naitwa Elifuraha John Samboto, ni mkufunzi katika chuo cha waandishi wa habari Fanikiwa Arusha. Mimi nimefurahi kwa serikali kuja na wazo hili la kuwa na madawati ya jinsia kwenye vyuo vya kati na vyuo vya elimu ya juu, kwa sababu kulikuwa kuna tatizo kubwa kwamba tatizo hili lilikuwa linasababisha mambo mengi. Kwa hivi sasa kuna aina mbili za watu watakaa sawa, wakufunzi watakaa sawa na wanafunzi watakaa sawa, kwa sababu kwanza hili lilikuwa linapelekea taifa kupata watu wa ajabu ajabu. Kuna watu walikuwa wanakaa vyuoni tu wakitegemea rushwa ya ngono kupita mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Mwisho wa siku anaenda kupatikana mfanyakazi ambaye hana viwango vya kuweza kufanya kazi ile kwa weledi unaotakiwa. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuona hivi kwamba sasa hivi hata wafanyakazi wale wanapatikana watapatikana kihalali, kwa sababu watu wataweka msuli, kwa sababu rushwa ya ngono katika vyuo vikuu hivi na vyuo vya kati inasababishwa kwa kiwango kikubwa na watu wavivu na wazembe wanaokaa vyuoni ambao hawataki kutimiza wajibu wao. Sawa, ipo kwa wakufunzi ambao pia wanataka hizo rushwa, lakini ni sehemu ndogo ukilinganisha na sehemu kubwa ya wale watu wavivu ambao hawataki kutimiza wajibu wao, wanataka kupita kwa kutumia hiyo rushwa ya ngono. Kwa hiyo mimi nijifunza jambo kubwa, lakini hili litaleta usawa sasa, lakini mwisho wa siku tutapata watu weledi katika kazi ambao watakuwa wametimiza wajibu wao kwa kukaa chuo, kwa kuzingatia masomo na kufuata taratibu zinazotakiwa katika vyuo husika.
Kwa jina naitwa Mary Mushi, ni mkurugenzi wa shirika la Women and Children Welfare Support. Siku ya leo tumekutana Fanikiwa kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya kupinga rushwa ya ngono na ukatili wa kijinsia kwenye taasisi za elimu ya juu hapa nchini pamoja na kati. Kikubwa ambacho tumekuja Fanikiwa ilikuwa ni moja ya maadhimio ambayo tuliweza kuyaweka siku ya kampeni na ufunguzi kwa kuanzisha madawati ya kijinsia katika taasisi za elimu ya juu na kati, lakini moja ya lengo hilo tumeweza kulifanya hapa katika taasisi ya Fanikiwa kwa kuwa na kikao kidogo ambacho kimekuwa kikielezea mwongozo wa ufanyaji kazi wa dawati la kijinsia. Kisha baada ya hapo tutakuja kuangalia namna ambavyo dawati la kijinsia limeweza kuundwa kwenye chuo hichi na kazi zake ambazo tutaweza kuwapatia mafunzo wale ambao watakuwa wamechaguliwa kwa ajili ya dawati hilo ili wajue ni namna gani wanaweza kufanya. Kitu tulichoona kwanza kikubwa na changamoto ambayo tumeona ni kubwa ni kwamba tumeendelea kuona rushwa ya ngono ikiwa inaendelewa kufungiwa midomo, watu wakiwa hawana ule mwamko wa kusemea neno rushwa ya ngono hadharani au sehemu ya kwenda kupeleka moja kwa moja ukikutana na madhira haya ambayo yanakuwa yamekukuta, lakini watu wamekuwa hawana ujasiri wa kwenda kuripoti matukio haya. Lakini namna ambayo tumekuja nayo ni kwa vile tuliona matukio mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza ambayo zimekuwa ni juhudi za watu binafsi wamekuwa wakiyaongelea, ni yale matukio ambayo yameendelea kufanyika vyuo vikuu. Lakini tukaendelea kufikiria ni watu wangapi ambao wanaendelea kupata madhira haya walioko vyuoni na sehemu zao za kazi. Kwa kuanzia tukasema ni lazima tuende kwenye vyuo ambavyo vinawazalisha wale ambao ni wafanyakazi wanaoenda kwenye kazi mbalimbali ambao wanaendelea kukutana na madhira haya na wanaendelea kukutana na madhira haya sehemu zao za shule na sehemu zao za vyuo. Kwa hiyo moja ya ambayo ilitupelekea sisi kuanzisha kabisa kampeni hii ni kwa kuangalia wale wahusika wakuu ambao wamekuwa wakikutana na madhira hayo.
Naitwa Jacqueline Mbaga, ni makamu wa rais wa Fanikiwa Journalism School. Upande wangu nimejifunza vitu vingi mno kwenye hii kampeni ya kuzuia na kupambana na rushwa ya ngono na ukatili wa kijinsia. Kama ambavyo tumeambiwa kwenye chuo chetu tunatakiwa tuanzishe dawati la kijinsia, na ninashukuru kwamba tumepata hiyo nafasi, maana itakuwa ni fursa nzuri ya kudili na matukio ambayo yanaendelea hapa chuoni ambayo yatakuwa ni ukatili wa kijinsia na rushwa ya ngono kwa wanafunzi. Kwamba wanafunzi watapata nafasi na watapata sehemu ya kwenda kuongelea masuala yao hayo ambayo yatasaidia hapo baadaye kwenye kutokomeza kabisa rushwa ya ngono na ukatili wa kijinsia. Dawati hili la kijinsia ambalo litaanzishwa, tubezi sana kwenye haki na tusiangalie kwamba nitapoteza labda cheo changu ama nitapoteza kazi yangu. Kwa hiyo hiyo nimeshukuru kwamba tumepewa hiyo elimu, hata huko mitaani ama hapa shuleni ikitokea, itakuwa ni rahisi kwangu mimi kulifanyia kazi hilo bila kuogopa kitu chochote kile. Kwa hiyo nashukuru kwamba tumefundishwa hivyo.